Unaweza ukawatofautisha kwa rangi. Mfaume Mfaume anapiga combination na vile vile akipiga Abdelmonem wafanya mazoezi sawa sawa, na moja kati ya kitu ambacho Aidan Mlimila aliniambia, punch za Mfaume Mfaume zinafika haswa, na sijui kama Abdelmonem
Ukiangalia kwenye hii fight, moja kati ya
Said kama anaingia kwenye matatizo hivi
yani imekuwa rahisi kwa Mfaume kuweza kuingia na kumlazimisha kirahisi kwa
zimefika kweli kweli. Ukimwangalia ni kama kuna wakati akawa muoga hivi. Nini ambacho umekiona Nasib Ramadhan?
Kwa raundi hii Abdul sijaona chochote alichokifanya sababu
Oho, oga kuna wakati inawezekana
sababu anamkatia ring, anaufinya ulingo, anampa fight kwa kiasi kikubwa sana.
Moneim Said yupo katika wakati mgumu zaidi, ambapo Mfaume Mfaume ni kama
hana panchi ya kumfanya Mfaume akae kabisa, yani hana panchi yake ni nyepesi sana.
Naam.
Kwa hiyo sasa hapa Mfaume.
Abdulmonem, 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 Abdulmonem is over, is over, is over. Mikono au punch za kwake Mfaume Mfaume ameshindwa kuzihimili, ameshindwa kuhimili. Ukimwangalia anatweta, Abdelmonem anatweta, huku Mfaume Mfaume yeye
So amedominate, ukiangalia punching power ya mpinzani wake Abdul haikuwa kubwa, lakini pia alikuwa anaikubali mitego kirahisi sana. Akikatiwa ring, akiweka kwenye kona ama kwenye kamba, alikuwa akikubali, na hiyo ikawa inampa faida Mfaume kuweza kuingia na kuland punches, body punches na piga down body punch, I mean punches, naam,
nafikiri hii ndio ambayo moja kati ya hook ambayo ilikuwa ni right hook ambayo ilitua kwenye kichwa.
naam,
Ukimwangalia moja kwa moja ametweta, kachoka kweli kweli. Kwenye raundi tu ya pili mambo yamekuwa ni magumu haswa kwa upande wake.
na.
Mfaume! Mfaume!
Akiendelea kupata picha na mkanda wake bingwa Abdul.